Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Leo insha Allah taala tutakuwa na mi'yar safar, kiwango na kipimo cha safari, ili iitwe safari ambayo kwamba ndani yake inafaa mtu kufungua. Ni safari ya namna gani au safari yenye masafa gani? Faqala rahimahullah ta'ala, amma almusafir fayubahu lahu alfitr, ama msafiri inafaa kwake yeye kufungulia. Thumma qala wasafaru alladhi yubahu fihi alfitr huwa, na safari ambayo inafaa ndani yake kufungulia ni safari ambayo asafaru alladhi yubahu fihi alqasru waljam'u, ni ile safari ambayo ndani yake hufaa kupunguza swala na kukusanya swala. Kwa safari ambayo ndani yake inafaa kukusanya swala pamoja na kuzipunguza, yani kukusanya swala kama vile salatul asr, adhuhuri kukusanya pamoja na al-asr pamoja na kuzipunguza, yani adhuhuri ukaswali rakaa mbili na al-asr ukaswali rakaa mbili katika nyakati ya adhuhuri au katika wakati wa al-asr. Kwa safari ambayo ndani yake inafaa kupunguza na kukusanya, vile vile ndio safari ambayo inafaa ndani yake kufungulia au kula mchana. Sasa kiwango chake au umbali wake ambao kwamba unazingatiwa na sheria, faqala rahimahullah ta'ala, wa huwa mukhtalafun fihi baina alfuqaha. Jambo hili wanawachuoni wametofautiana katika kukadiria ni kiwango kipi cha safari ambayo mtu akisafiri anahesabiwa kama ni msafiri ambaye anafaa kufungua na anafaa kupunguza swala na kukusanya. Faqala rahimahullah ta'ala, famin ahli alilmi, katika watu wa ilmu, man yara anna safara alladhi yubahu fihi alfitr wa yubahu fihi alqasr waljam'u wa ma kana masafatu yawmayn birrijli au yawman wa layla birrijli. Akasema kwamba kuna baadhi ya ahlul ilm wanaona kwamba safari ambayo ndani yake inafaa kufungulia na inafaa kupunguza swala na kukusanya ni safari ambayo iliyokuwa na masafa ya siku mbili kwa kutembea kwa miguu. Yaani ukitembea kwa miguu siku mbili, basi umbali utakaofikia kuanzia hapo itakuwa inafaa wewe kula na kunywa, kadhalika inafaa kukusanya swala na kuzipunguza. Au yauman wa laila birrijl, au safari ya mchana na usiku kwa miguu. Yani mathalan, yani masaa 24 mtu ametembea kuanzia saa moja asubuhi akaenda kufika saa moja asubuhi, yani yauman wa laila, akatembea mchana kutwa, lakini pia na usiku wote yuko njiani. Faqal wa hadha warada fi riwayatin fi hadithi Abi Hurairah, na haya yamepokelewa katika riwaya katika hadithi ya Abi Hurairah, Mtume aliposema la tusafiru imra'atun masirata thalathata ayamin illa ma'a dhi rahimin, asafiri mwanamke masafa ya siku tatu isipokuwa pamoja na dhi rahimin, yani maharimu wake, asafiri peke yake. Faqal warada yawmun wa layla, imepokelewa kwamba usiku na mchana. Wa warada yawmun, lakini vile vile imepokelewa ni mchana peke yake. Wa warada laila, yani hayo yote ni makadirio ya safari. Alisema kwamba mwanzoni kwamba ni masafa ya siku mbili kwa miguu au masafa ya mchana na usiku kwa miguu. Kisha akasema na imepokelewa katika riwaya katika hadithi ya Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema asafiri mwanamke Masafa ya siku tatu isipokuwa pamoja na dhi rahimin. Kisha akasema wa warada aidan yaumun wa laila, vile vile imekuja mchana na usiku. Wa warada yaumun, vile vile imekuja mchana peke yake. Mtu akitembea mchana kutwa, basi safari hiyo ni safari ambayo mtu anaruhusiwa kufungua, lakini kadhalika anaruhusiwa kukusanya swala na kuzipunguza. Thumma qala wa warada laila, lakini pia imepokelewa usiku peke yake. Wa kullu hadhihi riwayati mawjudatun fi sahihain, na riwaya zote hizi zipo katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim. Thumma qala wa hunaka riwayatu, na kuna riwaya nyingine, wa hiya masafatu baridin, wa hiya masafatu baridin. Kuna riwaya nyingine ambayo yenyewe imetaja masafa ya baridi. Masafatu baridin ni kama kilomita 40 takriban, no, kilomita 20 takriban. Yani masafa ya baridi, yani masafa ambayo wasafiri walikuwa wakisafiri kupeleka barua. Fahadhihi riwaya, na riwaya hii waradat fi sunan Abi Daud, imepokewa katika Sunan Abi Daud. Wa fi tariqiha, katika njia ya riwaya hii, yani katika isnadi yake, katika wapokezi wake, infarada biha Suhail ibn Abi Salih, katika isnadi ya hii riwaya amepwekeka Suhail bin Abi Salih. Yani Suhail bin Abi Salih amepokea peke yake katika tabaka fulani, hakuna mpokezi mwingine katika tabaka fulani. Simeleka hapo. Tunaposema tabaka katika upokezi wa hadithi inamaanishwa vizazi. Kuna tabaka ya sahaba, sawa? Kuna tabaka ya wale ambao ni wanafunzi wa masahaba, na kuna tabaka ya wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba. Hizi ni tabaka tofauti tofauti. Kwa hiyo tabaka masahaba, alafu kuna tabaka ya wale ambao ni wanafunzi wa masahaba. Wanafunzi wa masahaba wao hawajamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa hivyo lazima wao watapokea kwa masahaba, kisha ndio itoke kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika tabaka ya wale ambao kwamba wao ni wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba ambao ni atba'u tabi'in, wao hawajawaona masahaba. Kwa hivyo anapokea kutoka kwa mwanafunzi wa sahaba kisha kwa nani? Kwa sahaba. Sasa ikitokea pengine katika tabaka ya hawa wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba amepokea mtu mmoja tu, hata kama sehemu zingine amepokea watu wengi, lakini sehemu fulani amepokea yeye peke yake, sawa? Ndio anachokieleza hapa rahimahullah ta'ala kwamba na katika riwaya ya hii katika njia ya hii riwaya amepokeka huyu Suhail bin Abi Salih wa fihi kalamu, na huyu Suhail huyu kuna maneno ndani yake, kwa maana huyu ni dhaifu, sawa sawa, kwa maana huyu ni dhaifu, kwa maana riwaya yake haitafanyaje, haitapokelewa. Na hapa tunataka tujifunze katika masala ya dini kwa ujumla. Unaona huyu amepokea hadithi ikakataliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu inaonekana kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba yeye amekwenda kinyume na sheria. Na hivyo hivyo katika maduati tuliokuwa nao leo, ikawa mtu haeleweki katika manhaji yake na akida yake, haifai kumsikiliza wala haifai kuchukua maneno yake. Na kuna tofauti baina ya kupokea haki na kuna tofauti baina ya kumfuata na kumsikiliza. Simeleka hapo, kuna farku shase, kuna farku kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze katika haki. Walhasil annahu yanbaghi an na'khudha bi aqall ma summiya safaran, na hasil ni kwamba inatupasa sisi kuchukua ile ule uchache wa iliyoitwa safari. Umeeleka hapo, tuchukue uchache wake. Akasema wal aqallu fi dhalika, na uchache katika haya yote yaliyotajwa, yaumun mustaqillun, ni siku kamili, yani mchana kamili, au lailatun mustaqilla, au usiku kamili. Wadhalika masafatu baridaini, na hayo ni masafa ya baridi mbili. Masafa ya baridi mbili ni kama kilomita 40 takriban. Kisha akasema idhan faman safara 40 kilo, atakayesafiri kilomita 40, lahu an yuftira wa yaqsir, ana yeye yani inajuzu kwake. Kisikia katika maneno lahu, Basi maana yake hiyo ni masala ya jawazi, masala ya jawazi kwamba lahu an yuftira wa yuqsir, ana yeye fursa, yani inajuzu kwake yeye kufungulia kula mchana na kupunguza swala. Lakini kauli ambayo ndio fatwa ya madhhabu ni kwamba kilomita 80 ndo mtu anazingatiwa, kunazingatiwa kufaa kupunguza na kufungua, simeleka hapo, na wala si kilomita 40. Kwa hiyo ndio kauli ambayo kwamba kauli ambayo ina nguvu. Ama kilomita 40 hii ni kauli marjuhun. Waqad yaridu su'alu, na anasema Sheikh, na linaweza kupatikana swali, madha waqad asbaha as-safaru al-yawm khilafa as-safar fi dhalika al-waqt. Inawezekana likapatikana swali, inakuwaje na hali ya kuwa safari leo imekuwa tofauti na safari wakati huo. Wakati huo watu walikuwa kusafiri kwa ngamia, kwa farasi, msafara unakuwa ni mgumu kweli kweli. Lakini leo watu wanasafiri kwa usafiri ambao ni mwepesi. Mtu anasafiri kwa ndege, mtu anasafiri kwa treni, usafiri ambao ni mzuri, usafiri ambao hauchoshi. Alijaba, majibu ni kama ifuatavyo. Naqul, tunasema hadha sahihun, ndio hilo ni sahihi kwamba usafiri leo umekuwa ni mwepesi ukilinganisha na usafiri katika wakati huu. Wa hadha min ni'mati llahi azza wa jalla, na hii ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwamba usafiri umekuwa mwepesi, lakini pia bado tuna fursa ya kupunguza swala, tuna fursa ya kutofunga. Walamma suila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa anil qasri fil khawfi, kunako kupunguza swala katika hofu. Waqad dhahaba al-khawf, na hali ya kuwa hofu imeondoka, lakini bado wako safarini. Faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaqatun, hiyo ni sadaqa, tasaddaqa biha Allah, tasaddaqa Allah biha alaykum, Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa kwenu nyie, faqbalu sadaqatahu, basi ikubalini sadaka yake, ikubalini sadaka yake. Kwa hivyo hii ni sadaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama safari zimekuwa ni nyepesi, lakini bado sisi tuna haki na inafaa kwetu sisi kupunguza swala na kukusanya, lakini kadhalika inafaa kufungua katika safari, wala hakuna kumbeza mtu bwana wewe safari yenyewe mbona rahisi, mbona unafungua? Hapana, bali ameturuhusu aliyetuwekea sheria ambaye ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna ad-dina yusr, na dini ni nyepesi. Wala yushadda hadha ad-dina ahadun, na wala hakuna yeyote ambaye atakayetia ugumu dini hii illa ghalaba, isipokuwa itafanyaje? Itamshinda. Imeeleka hapa. Kwa ukitia ugumu basi jua itakushinda. Na wapo masufi, yupo ndugu yangu mmoja anasoma Yaman, Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi, anatusimulia kwamba watu hawa masufi wao hizi ruhusa huwa hawazifuati. Sawa sawa, yaani watu ni wasafiri na wanaswali kamili kila swala na wanafunga, lakini wao masufi hao hao utawakuta kwenye bid'a wamejaa, alafu kwenye fursa huko za Allah subhanahu wa ta'ala wanaziacha, lakini kwenye bid'a wamejaa, tena mambo magumu magumu wanayafanya, alafu kwenye mambo ya ruhusa wanatia tashdidi. Sasa ndio maajabu ya baadhi ya watu. Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze sisi pamoja na wao. Na leo insha Allah taala tutaishi hapa, na kesho Allah akitujalia tutaendelea katika nukta ifuatayo. Kwa hiyo masala ya safari na masala ya kupunguza, masala ya kufungua itakuwa tumetamatisha leo. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.